Hey, ni nini mbaya?
Acha.
Babe.
Huyu ni nani bibi yake?
Babe, ni nini unafanya huku?
Huyu ni nani?
Mbona uko na towel wewe kijana? Mbona uko wewe kurusha wewe nani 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 wewe nani wewe
Hebu mwache bibi yako kutoka lini? Mimi.
Haya,
nani?
Achana hivi.
ampata ubaguzi
Wewe nani?
Nikisimama hapa
mwenzake.
Ebu
nitakutandika. Nikisimama
Huyu ni bibi ya Deno, bibi ya Jemo.
wewe bibi yako. Huyu ni nani?
bibi ya nani? Huyu ni nani wewe kijana?
Hey! Ana, huyu ni nani?
Hebu mpige, hebu achana na huyo, mtaniachilia huyu, mpige, mpige, mpige,
Babe, naweza explain. Naweza explain. Naweza explain. Naweza explain, babe. Babe.
Msichana.
piga huyo mwanaume.
Babe, naweza explain. Naweza explain.
Piga, mpige.
Naweza explain.
Shameless, usinibebe, usinibebe.
Naweza explain. Usikie. Sikia.
Umesikia?
Relax.
Weka hapo.
Umesikia usinibebe, unafanya nini?
Relax. Relax.
Mimi si relax, huyu ni nani?
Nimekuja hapa kuoga.
Na mbona uko na unaoga kwa nani?
Nimekuja hapa kuoga.
Una kwako?
Nimekuja hapa kuoga.
Una kwako?
Babe, usikie kwambie.
Una kwako umefanya pige.
Usikie kwambie. Sikie kwambie. Sikia.
Kuja hapa.
Amepitia kuoga guys.
Babe, sikia.
Wanaume wafunzwe adabu.
Babe, wache kwambie.
Wacha nikuulize.
Pige.
Tulia, I can explain.
Unapitia usiniexplainie.
Usikie. Unajua nakupenda, nakupenda.
Naweza kuuliza swali?
Huyu ni nani?
I'm sorry. I'm sorry.
Nataka kujua huyu ni nani.
Sorry for what?
Babe, I'm sorry. I'm sorry.
Unaona?
Babe, sikia, I'm sorry.
Hebu kuja sorry for what?
Huyu ni nani? Huyu ni nani ukisema sorry?
Toka hapa. Toka hapa.
Kwa saa yake.
Utaniletea magonjwa.
Unajua nakupenda.
Fei huyu hadi ende apimwe. Huyu ataniletea magonjwa huyu. Unajua utaniletea magonjwa wewe kijana.
Bedhe Jemo, kuna
Unasema
Na that means huyu kijana hajalala na msichana mmoja.
magonjwa.
Mimi siwezi kukaribia. Wewe hadi tunafaa tupige kiposta kikubwa. Wewe ndo unakulanga pesa za wasichana huku Nairobi. Mabwana zao wakiwa wameenda kufanya kazi huko. Kwani
So ushimpata na wanawake wengine?
Babe, so relax.
asishikange hadi simu yake. Nashikanga simu yako hadi anashai nipiga juu ya kuchukua hiyo simu yake.
Oh.
Si ndio?
We.
Ongea ukweli ama udanganye saa hizi.
Sasa si simu ni personal item.
He, hii ni marriage gani yenye mtu hawezi guza simu?
Ni personal item, lakini yangu nataka kushika.
Si yako naangalianga tu masaa.
Ama kuna marriage za hii type guys, mtuambie hapo comment section.
Guy.
We, Jemo.
Hivi nimeanza kupatwa hadi na ulcers.
Eh.
Na si kitu kubwa, ni juu ya stress ya huyu mwanaume. Ukitoka kwa hii mashida unanileta kwa hii mashida ingine. Si mtoto alitoka private size anasomea public.
Sasa mimi kuniambia. Wewe niambia hizo issues.
Singe kama umeshindwa kulipa fees ya private.
Na si ushaitisha nikakosa kulipa.
Wewe kwa nini lazima nikuitishe pesa ya mtoto ya shule? Kwani mtoto ni wangu peke yangu ama nilitokanga na mtoto kwetu nikakuja na mtoto hadi kwako? Si mtoto ni wetu?
Ndio vitu zingine mambo ya shule unafaa kuniambia, mimi sijui.
Si mtoto ni wetu?
Yeye ni wetu.
Alafu unafaa kukumbusha ati mtoto anafaa kulipiwa school fees. Nilimpeleka huko juu huko niliona uwezo wangu itafika. In case ukatae kulipa school fees, I will pay.
Si mtoto alikuwa kai maisha fiti.
Okay.
Akae maisha fiti gani hiyo?
Hebu goja Jemo kidogo. Queen.
Akae maisha fiti gani hiyo?
Queen, before tuongelee mambo na school fees ya mtoto. Hello guys, hope mko poa. We have missed you so much. So tuko hapa, this is Faith kama kawaida ama Faith Fortune, any of the two. Na this is Honest Show kama kawaida. Na today I'm in the company of Deno na Jemo. Kindly mnaweza salimia our viewers.
Hello guys, niko fiti.
Mko aje? Pia mimi niko poa.
Jemo kama kawaida. So guys, tumekuja hapa because tunakuja kutafuta Queen. Queen tulienda kumwangalia kwenye alikuwa anaishi na Jemo previously, tukaambiwa alihama. So daktari akaniambia Queen anakaa kwa rafiki yake. Na daktari amenidirect mpaka hapa na Jemo ako interested sana Queen arudi kwake. Na sisi kama Honest Show tukasema let's give it a trial, tuone kama Queen atakubali kukuja. So daktari ameniambia tukifika hapa mlango itakuwa imefunguka na I can see mlango haijafungwa. So tutaingia, but before that wacha niweke Jemo mic ndio tukiongea msikie. Jemo, wacha nikuweke mic, I think niweke hii side. Kwa sawa hapa. Let's hope Queen atakubali. But guys, mimi mali nimekuja hapa actually panakaa tu, yani panahurumisha, panakaa maisha tu yani ya kujisukuma. Si understand mbona Queen akatoka place ya pesa hivyo akakuja huku, atatuambia reason. But director anaweza onyesha viewers, our subscribers ndio maybe waone what we are talking about. Tujue ni aje tutaongea na Queen because she anytime anafaa kuwa ametoka hapa. Pia mtoto wao unaweza pata maybe hayuko comfortable hapa kabisa. Waona kuna stairs huku juu, nika kuna gorofa ya mabati. Wenye hawajaiona gorofa ya mabati ndio hiyo. Wengine wameanika hapo nguo. Yani it's more of a ghetto. So tunaweza ingia tuone kama Queen atatusikiza. Mlango imefunguka, tunaweza ingia. Ingieni. Queen, poa, nimekuja kutembelea.
Sasa Faith,
Mambo babe.
asante. Umekujia nini huku?
Sio nimekukojea.
Umekujia?
Nimekukujia babe.
Mimi unanikujia tuende na wewe wapi?
Turudi kwa nyumba tukajenge familia.
Ebu toka. Toka.
Usikie kwanza. Babe, utulie.
Toka, unakujia nini
Kindly.
Si mimi nakupenda.
huku? Si nilikwambia usinifuate.
Si nimekuja ku apologize.
Si nilikwambia usinifuate.
Okay, nimekuja ku apologize.
Unanifuatia nini? Fei, huyu kijana atoke.
Si ni ku apologize basi.
Fei hapana.
Okay, sawa.
Si ni ku apologize.
Hapana Fei.
Jemo, hebu goja kidogo
Mnatoka na yeye. Is
Si ni ku
tuongee tu na Queen.
either utoke ama Fei, mtoke na Fei.
apologize.
Fei huyo anatoka matoki.
Naweza ongea na wewe please?
Hapana.
Si nimeka ku apologize.
Tunaongea na wewe after huyu boy ashatoka.
Anatoka.
Okay, wacha ni
Sawa.
Unanifuatia nini?
apologize. Acha ni apologize alafu niende.
Una apologize nini? Hata ukiweza niramba miguu mimi siwezi rudiana na wewe.
Alafu niende.
Toka, toka.
Mi babe sitoki.
Unaketi kwa kiti yangu unafanya nini?
Mi sitoki. Mi sitoki.
Mbona umenifuata?
Sijui nakupenda.
Ukatalia kwa hiyo demu mwingine na bado unataka kukatalia hapa.
Si mimi nakupenda.
Hebu toka.
Mimi nimekuja ku apologize.
Toka nje. Toka nje.
Mimi kama ku apologize.
Si utoke, nini ni wewe unisikizi?
Mimi nakupenda.
Unakuja kufanya nini? Mimi sikupendi.
Si mimi nakupenda.
Umekuja kukujia nini?
Si wewe.
Kuna kitu yako unilibeba kwa nyumba yako?
Ah ah.
Na nini umekujia?
Tulibeba roho yangu.
Mimi sina roho yako, toka.
Babe, sikia. Babe, babe, sikia.
Si utoke, ni nini wewe? Sina kwambia toka, toka, hebu toka.
Usikie. Si ungenisikiza for once. Si usikize for once.
Toka. Toka saa hii.
Guy. Sasa unanifukuza hata okay, mimi nataka kukuona.
Si utoke. Simama huko. Uongee ukiwa umesimama huko, si ati ukatie kwangu.
Eh.
Toka, toka nje.
Si utulie kwanza.
Okay, Queen, wacha naongea na
Fei,
Najua
wewe.
mbona umekuja na yeye?
nimekukosea, so kaa chini tuongee.
Mbona umekuja, umekujia nini huku?
Okay, Jemo, nyamaza, tulia niongee na Queen. Queen, naomba kuongea na wewe. Tumekuja huku because you are a queen.
Guy.
You are a queen na you deserve everything in this world. Tunaweza keti chini tu tuongee.
But I don't deserve this man.
Okay, tuongee tu kindly.
Z. Toka tu.
Tulia tu.
Sutoke.
Queen, calm down, tulia.
Sutoke. Umeenda kutafuta kina Fei ndo wakuja nibebe twende na wewe, mimi siendi na wewe. Toka nje.
Hapana,
Sungetusikiza kwanza.
Toka nje.
tulia tu.
Si utoke. Mimi sitashinda hapa nikikwambia utoke na
Queen.
Sungetukisikiza.
hutaki kutoka kwa nyumba yangu. Toka.
Guys, hebu tusaidieni hapa,
Sungetusikiza.
Toka. Like si utoke, nini unafanya kwa nyumba yangu?
tutaongea aje na Queen?
Sungenisikiza kwanza.
Queen, surely umekuja mahali panakaa aje?
Yaani umekuwa ukinitesa hivyo vyote alafu unakuja kunifuata huku. Toka.
Queen.
Toka tu.
Babe, sio story tutamaliza leo.
Like si utoke. Ni nini?
Queen, tulia.
Babe, sungenisikiza kwanza.
Queen, mbona ukakuja mahali panakaa hivi? Honestly, imagine unajihurt we mwenyewe. Eh, Queen, yani unakuja mahali panakaa.
Mi babe sikuwa nimekuja hapo ulie.
Imagine tumekuja tukutoe huku. Hebu director, hebu onesha watu.
Mimi niko sawa lakini wewe utoke.
Babe, si basi wache kulia tuongee.
Like toka, toka.
Sijakuja hapa ni kuhurt.
Si utoke.
I never came here to hurt you.
Ni nini? Si nimekwambia sitaki kuongea na wewe.
Sungenisikiza. Maybe a second chance will help.
Nimekwambia sitaki kuongea na wewe.
Okay, only talking. Kuongea tu basi.
Nini? Umekuja ndo huyu kijana atoe ana huyu soko na deni ya huyu kijana.
Deno, unaona hii environment inakaaje?
Mimi sina deni yake.
Manze, traumatizing walai.
Inahuzunisha. Si ni traumatizing.
Mbona hii hata si hii ni place ya kukaa watu kweli?
Hebu director onyesha watu venye hii nyumba inakaa.
In fact,
Kuna mashimo huko.
Babe, sungenisikiza kwanza. Si tunaweza solve.
Imagine mtu anaacha mansion tu anakuja mahali kama hapa. We should talk at least tuone ni aje tunaweza mtoa huku. Hii ghorofa tumeona huku juu ndio ni kama ndio.
yani Jemo hivyo hivyo ndo Jemo anaweka bibi yake hivyo life kaa hii.
Hebu waoneshe rooftop ya hii nyumba.
Na si ndio nimekuja kukaa huku.
Guys, hebu angalieni tu ni mbao.
Yani ceiling ni mbao.
Ni mbao, mtu hata anaweza mwaga sijui maji huko juu iteremke huku chini.
So inamaanisha hata juu haina mabati hii nyumba.
Hebu ona hata stima venye tu iko imeconnectiwa honestly.
Babe, siache kulia.
Wa Queen.
Sungenisikiza kwanza. Sijakuja hapo ulie.
Hata stima inakaa ni direct.
Queen, tulia, tulia, tulia.
Babe, sijakuja ulie.
Sitaki huyu kijana tu atoke kwa hii nyumba aende. Huyu kijana ameniaibisha ya kutosha.
Na si basi tu solve alafu niende.
Umeniaibisha ya kutosha.
Sorry, sorry.
Toka tu kwa hii nyumba. Si utoke tu.
Babe, sungenisikiza. Si usikize kwanza.
Like watu wanakuja hadi kuona mali nimekuki umetuma hadi nienda hapo kukaa kwa nyumba zinakaa hivi.
Na sio ndio ulitoroka babe.
Si nilitoroka ni venye ulikuwa unanifanyia mazuri.
Pole.
Si ungenisikiza.
Tulia Queen. You are a
Sio ni pass,
Unajua huyu
queen.
hiyo si ni pass.
kijana anaitisha vitu zake na ni vitu zenye sijui ulikuwa unapeleka wapi. Umekuja kumleta huku ndo achukue nini? Juu mimi huku sijui atachukua nini.
Hatujakuja hapa kuchukua kitu. Wewe ndio tumekuja kukuchukua.
Amekuja kukuleta.
Tunakuchukua wewe.
Umekujia?
Tutasolve na yeye, achana story yake.
Alikwambia aje?
Nimemrequest akuje because we are here
Jemo,
Nime story ya jana tutamaliza.
because of you. Na vitu zingine tutaongea na pia tunataka kusolve ukiwa hapa Queen.
Tu solve issue zetu kwanza.
Mi like siwezi solve juu huyu kijana hajakuwa like hadi kama unalipa rent utakuwa unaniweka kwa mateso na unaninyanyasa huko alafu unangoja mimi unaniambia nirudi kwa hiyo nyumba.
Hatuta
Mi siwezi rudi.
imagine
Kurudi nayo sirudi.
Si we live and learn.
Jemo hayuko in peace na hatuwezi
Sirudi.
Si nisha learn.
solve anything akiwa hana peace.
Sirudi.
I'm ready to
Sirudi.
Queen, you are her.
change for better.
Imagine wewe ndio queen wake, imagine.
Babe, ungesikiza tu.
Mi si wake.
Alikuwa amefanya mistake.
Na mbona okay.
Sikumbuke tu vile tulianza life before hizi scandals.
Tulianza life but uka end up kwenda kuomba wamama pesa huko nje.
Si ilikuwa mzuri. Si tunaweza rudi huko. Story ya mama sasa imetokea wapi?
Ulikuwa unaenda kuomba pesa wapi? Na mbona ulikuwa unaomba pesa?
Queen, sasa mtoto wako wapi Queen?
Mtoto ashaenda shule.
Na unamuexplainia unakaa hapa kwa nini?
Huyo mtoto hadi hataki turudi kwa babake. Juu anajua amekuwa akinichapa hadi asubuhi. Unaona mtoto hadi ananiambia aliona ati mara moja, sote kudanganya.
Sasa mara moja.
Sema mbele ya watu umekuwa ukinichapa mara ngapi kwa hiyo nyumba?
Si ni mara moja tu.
Hadi mtoto anatuona ukinichapa
yani unachapa mpaka
Si ni
asubuhi.
bibi yako?
mara moja. Si hata alikuwa
Niko hadi
Anachapa
mdogo hakuwa
helpless hapo.
mpaka bibi yake.
anaelewa.
Hakuna hadi mtu anaweza nisaidia, hadi unanifunga mdomo ndo nisiitane kwa majirani na uko hapa unanikujia.
Nashangaa.
Mimi sirudi, kurudi nao sirudi.
Sasa ulikuwa utangaze.
Alikuwa anakupiga hadi majirani wanajua.
Huyo anajua hadi si hata majirani si issue. Kama mtoto wangu alikuwa anajua ulikuwa unanichapa asubuhi.
Na Queen, nikuulize, relationship ya Jemo na mtoto wake ikoje?
Ulikuwa unanichapa huko unanichapa.
Ilikuwa poa until alianza kusema, alianza kuleta ma issues. Huyu kijana hatujaipigana na yeye. But sasa zile alianza kuletanga hapo ma issues hadi kutoka usiku, sijui akienda wapi kazi night shift yenye nimekaa mkurealize ni uongo ulikuwa unaenda hizo night shift.
Na those 6 months mtoto alikuwa anajua babake ako wapi ama alikuwa anauliza?
Si nilibidi tu nilimdanganya, nikamwambia tu dadi yako uko job atakuja, but nilijua tu hadi tu instincts zangu zilikuwa zinanionyesha huyu kijana kuna kitu mbaya alikuwa anafanya.
Ulikuwa unamdanganya?
Na nimeambia hadi babangu. Unajua babangu anajua kila kitu.
Wa? So babako ameshajua kila kitu.
Ashajua kila kitu.
Babe, si ni vitu tungesolve bila kuweka hata wazazi.
Guys, sawa wazazi juu ameshajua.
Lazima angejua. Umejua nimelelewa na single father, sijui mamangu kwenye alienda. Unajua nimelelewa na single father.
Sasa hiyo story tulimaliza.
Unajua nimelelewa na single father.
Si tunajua.
Wait, hebu ngoja Jemo. Guys, hebu acha tuko interested na hii part ya single father tujue ni aje because msichana kulelewa na babake Queen.
Huyu kijana anajua nimelelewa na single father. Unajua hivyo.
Na sasa hiyo story ingiliana hata si poa sana.
Na ulimwashua utakuja kuniweka vizuri, but umekuwa ukinipi hadi nimekuwa nimekufichilia kwa babangu, ajui mateso yenye ulikuwa umenipitia, but sasa nimechoka.
Na sisi tulikuwa tunakaa fiti babe. Si tulikuwa tunakaa fiti at first.
Jemo, hebu tulia kidogo.
Nimechoka. Babangu anajua kila kitu na ameniambia nisirudi kwako. Na nikisikia nimeshindwa na maisha ya Nairobi ataenda na nitakaa kwake.
Okay, Queen.
Si ati siwezi kaa kwa babangu.
Queen, naomba kukuuliza. I'm interested with your story. Unaweza tuelezea tu kindly what happened to your mother? Sorry to ask, I hope haitakuwa so emotional. What happened to your mother? Do you know your mother alienda wapi, amekuacha? Unajua tu siku hizi wanaenda hata outside Kenya kufanya kazi. Where is your mother?
Me what I know about my mother, like yes, nimekuwa nimezaliwa na mamangu.
Kindly.
But mamangu mimi ndo nilikuwanga first born kwetu, alafu nilikuwanga 4 years, alafu nilikuwanga na sister mdogo.
Yeah.
Na ilifikanga mahali mamangu na babangu akaanzanga kufight, akaenda hapo ameachana, na kutoka hapo sijaiona mamangu tena, hata sijui kwenye aliendanga.
Now do you know your sister?
I don't, simjui hadi sijui, siwezi kuambia hadi venye anakaa aje, juu alitokanga akiwa mtoto mdogo sana.
Guys, it's so emotional. Kuna story ingine hapa itabidi sijui tutatafuta counseling tupeleke Queen because hii situation inakaa kuwa ngumu. Pia naona hapa madawa sijui hata ni za nini. Wa, Jemo, unaona makosa yenye unafanya na situation yenye unaletea bibi yako. Hizi ni dawa zako, Queen, ama ni za rafiki yako?
Kutoka like nimekuwa na stress, like nimepatwa na stress, beshte yangu nikamwambia na akanichukua akanipeleka hosi. Sasa hizi ndo madawa na akaniambia nisifai kurudi huko, atakuja anitake care. Sasa hizi nimeanza kupatwa hadi na ulcers. Na si kitu kubwa, ni juu ya stress ya huyu mwanaume. Ukitoka kwa hii mashida unanileta kwa hii mashida ingine. Si mtoto alitoka private, saizi anasomea public.
Sasa mimi kuniambia. Wewe uniambia hizo issues.
Singe kama umeshindwa kulipa fees ya private.
Na si ushaitisha nikakosa kulipa.
We, kwa nini lazima nikuitishe pesa ya mtoto ya shule? Kwani mtoto ni wangu peke yangu ama nilitokanga na mtoto kwetu nikakuja na mtoto hadi kwako? Si mtoto ni wetu?
Ndio vitu zingine mambo ya shule wewe unafaa kuniambia, mimi sijui.
Si mtoto ni wetu?
Yeye ni wetu.
Alafu unafaa kukumbusha ati mtoto anafaa kulipiwa school fees. Nilimpeleka huko juu huko niliona uwezo wangu itafika. In case ukatae kulipa school fees, I will pay.
Si mtoto alikuwa kai maisha fiti.
Okay.
Akae maisha fiti gani hiyo?
Hebu goja Jemo kidogo. Queen.
Akae maisha fiti gani hiyo?
Queen, before tuongelee mambo na school fees ya mtoto, dawa una manage aje? Ni rafiki yako ana provide peke yake?
Hizi dawa ni ziko kwa huyu ni best yangu hadi saizi.
Like Jemo anasaidia?
Imagine dem ananiacha kwa nyumba ndo aende huko apate food akuje nikule. Like hadi saizi nalishwa na best yangu. Juu ameona ile mateso nikipitia, yeye ndo ananiangalia na bado anaangalia mtoto tu. Mimi hadi place imefika, mimi itabidi tu niende ushago nikae na babangu juu sasa sina otherwise, sina kazi.
Hapana, hautaenda. Hautaenda, tuko hapa because of you, tujue ni aje life yako itarudi normal. Even if hutaki kurudi kwa Jemo for now because unaona uko na hasira na uko na uchungu. I know uko in pain. Tunaweza tafuta somewhere else. Guys, hebu tusaidieni. Queen tumtoe hapa arudi kwa Jemo, ama kama kikataa kabisa tumrentishie nyumba mahali.
Mimi siwezi rudi kwa huyu kijana.
Kindly.
Huyu kijana hapana. Mimi siwezi,
Umemsamehea mara ingine tena ama ndio ya kwanza?
like mbona nirudi kwa mtu anataka kukua kama mnyama hadi unashinda hapo hadi unanitreat kama mimi si binadamu? Even if unanipea pesa, unanipea je pesa na unipei peace of mind?
Si I'm ready to change. I'm ready to change.
Ah ah, hapana.
Okay, Jemo,
Mbona
Scandals
understand.
ulicheat? Okay, mbona ulicheat?
zishatokea, I'm ready to change.
Mbona ulienda kwa huyo msichana?
Mimi hata sina reason.
Mbona uende ulishwe na msichana mwingi na msichana huko nje?
Eh, baby hajafika hapo.
Ijafika hapo ndo ulikuwa unamuitisha pesa.
Sikuwa na lisho, ilikuwa tu napewa pesa.
Alikuwa anakuambia kwa na kijana. Huyu kijana anatoka anaenda anajituma huko nje, alafu unaenda kukwamilia kwa wenyewe kama kupe, kunyonya damu pesa ya wenyewe.
Mimi story ya kujua jamaa alikuwa na date, nilikuja kujua after scandals.
Okay, na mbona ulienda ukacheat? Mbona ulienda kwa huyo msichana? Shida ilikuwa gani? Ulikuwa umekosa?
Hata mimi sijui. Kuna kitu ilikuwa nimekosa.
Na mbona ukaenda kwake?
Deno.
Mimi najua nimeshakuachia huyo msichana.
Mkisikia mtamdate mkiwa nyinyi wawili mdate, lakini mimi sikutaki.
Mimi siko isaa yake.
Utaniletea magonjwa.
Unajua ndo nakupenda.
Fei huyu hadi ende apimwe, huyu ataniletea magonjwa huyu. Unajua utaniletea magonjwa wewe kijana.
By the way, Jemo, kuna
Sasa unasema
Na that means huyu kijana hajalala na msichana mmoja.
magonjwa.
Mimi siwezi kukaribia. Wewe hadi tunafaa tupige kiposta kikubwa, wewe ndo unakulanga pesa za wasichana huku Nairobi. Mabwana zao wakiwa wameenda kufanya kazi huko.
So
Kwani
Babe, so relax.
ushampata na wanawake wengine?
asishikange hadi simu yake? Nashikanga simu yako hadi anashai nipiga juu ya kuchukua hiyo simu yake.
Oh.
Si ndio?
We.
Ongea ukweli ama udanganye saa hizi.
Sasa si simu ni personal item.
He, hii ni marriage gani yenye mtu hawezi guza simu?
Ni personal item, lakini yangu nataka kushika.
Si yako naangalianga tu masaa.
Ama kuna marriage za hii type guys, mtuambie hapo comment section.
Kai.
We, Jemo, reason kubwa ilifanya nikuje na wewe hapa, it's because James akiwa bila peace, na pia Joy aliniambia yeye hana peace as long as wife yake hayuko.
Najua nataka tu uende.
Na ako ready kutoka kwa Joy na alishatoka. So nilikuwa nataka ukuje hapa, pia wewe ukue hapa, tukiongea na Queen na everything work out, iki work out tutaongea na Jemo pia tujue documents zinatoka wapi, vitu zako unarudishiwaje. But sasa venye tumefika hapa, wewe umejisikilia story na hii uzito wote.
Kwani mimi niko na vitu zake?
Uko na pesa wenyewe yenye ulikuwa unakula.
Hebu tulia kwanza kindly. Juu so umeona ni kitu ngumu.
Kitu ngumu.
As a man, hebu jaribu kumuadvise ni nini anafaa kufanya. The wife is so caring.
Okay, huyu jamaa mi siwezi, hakuna kitu naweza muadvise. Like haezi saidika first of all. Chenye naweza sema sasa mimi haezi saidika. Hata umfanyie nini. Just imagine ako na msichana mrembo kama huyu, unaona? Anamtoa like hata haezi mtake care, haezi mbuyia food, haezi take care mtoto. So huyu ndio huyu huku anaishi ghetto.
Na sasa kuna dawa zinahitajika hapa.
Huyu msichana anaishi ghetto. Unaona, anaona ako na madawa, kuna madawa anatumia. Na maisha kuna ugonjwa inamsumbua juu ya stress yake. Unaona?
Hata hapa nimeona ni kama kuna receipt ni kama ya madawa.
Haya. Number 2, huyu
Shika uone.
Madawa ni 2800, si ati nini. Hadi saizi siwezi kulia watu, nashikwa hadi usimpatie.
Shika receipt ya wife yako, Jemo.
Beshte yangu ako capable, hata alikuwa capable na akanitekea.
jamaa apart from vitu zote ako na guts za kumcheat na wasichana wengine. Not only my wife. Huyu boys najua amemcheat na wasichana wengi.
Ndio nime sense ni kama.
Not only my wife, amemcheat na wasichana wengi. Na ukweli wa mambo utakuja tu kutokea siku moja. Na hata mimi nashuku sana, nashuku sana. Hata maybe wamekaa na bibi yangu for long. Huyu jamaa siamini. Hajasema ukweli bado.
Umemaliza advice.
Na kuna magonjwa huku nje.
Hajamaliza. Mimi si nimesema sina advice, nimesema siwezi ku advice.
Mpaka kuna
Unaambiwa ukweli.
Mimi nasema ukweli.
STIs.
Nimesema nasema ukweli.
Sasa sio ni story ya past.
Siwezi ku advice.
We live and learn.
Mimi siwezi ku advice.
Nishakubali I'm guilty and I'm ready to change.
Siwezi ku advice.
Si ni hivyo?
Change for what?
Queen, mforgive tu.
For future and for better.
With who? Change for your
Umforgive, muende
Okay,
second wife
mpimwe,
basi wewe ni forgive.
or fifth wife.
muangalie kila mtu akuwe sawa.
Okay, forgive me.
Ah ah. Mimi nisha kuforgive lakini siwezi rudiana na wewe.
Forgive me story ishe.
Nimekuforgive kwa hiyo mambo yote umenifanyia, lakini kurudiana na wewe is a big no. Cause nikirudiana na wewe nitakuwa nimebetray babangu.
Si vitu zingine za kusolve.
Siwezi rudiana na wewe, kurudiana na wewe sirudiani.
Na tunaweza ongea na babako.
Na exactly. Kama nataka kuongea na mimi aende kwa babangu. Na ukienda kwa babangu umwambie ukweli yote, mama teso.
Ashaienda tena kwa wazazi wako?
Alikuwa anajua hadi babangu akikuja huku Nairobi alikuwa anapatana na yeye. But saa hizi babangu anajua kila kitu, nimechoka kukufichilia.
Wow.
Kila kitu babangu anajua. Na uende upimwa magonjwa huko, wewe utaletea wasichana wengine magonjwa huko wenye huyu apelekwa na next time hadi akikuja kwa mita kuja na document aonekane ako sawa, juu mimi sitaki mashida.
Yeah, sure.
Sitaki mashida.
Fei, kitu yenye mimi naweza taka kwanza kutoka kwako before hata we conclude anything. Achukuliwe venye tu mlinisaidia. Mimi sasa hiyo ni kama favor sasa. Mchukue na mchukue Joy, mwapeleke wasiwapimwe hao watu.
Ay, kila mtu aende solo.
Ah, anafaa wapimwe.
Yeah.
Wow.
Kila mtu aende solo.
Si
Tunaenda ajue wapi?
Waende wapimwe wajulikane kama.
tuliwapatana na mko hadi mko na towels. Tunajua mmeenda na wasichana wangapi na vijana wangapi huko nje.
Mimi sishapita.
Hatujui.
Si mimi najijua.
Hapana, lazima wasichana wengine wakuwe safe. Hadi wanafaa hadi wakikuona wanakupotelea wewe. Jua hujulikani umebeba nini kwenye mwili yako.
Si mimi hakuna mtu nimeforce. Unajua sasa hiyo like okay, mimi I'm ready to change.
Kuforce issue kama umelala na wasichana wangapi?
Me I'm ready to change.
Umelala na wasichana wangapi huko nje?
Sasa hiyo ni past. Si nimekwambia I'm ready to change.
Na mkienda sherehe mlikuwa naenda sherehe na akina nani huko nje? Na nilisikia uko na Wine and Spirit, Wine and Spirit ulitoa wapi pesa ya Wine and Spirit?
I hope James unaona makosa yako. Jemo. By the way, Jemo, kuwa open kwa wife yako.
Tumekuja hapa unisamee alafu turudi.
Jibu kwanza hiyo swali.
Okay, jibu ndo roho yake
Jibu hiyo swali.
Mbona nikuje nirudi kwako nikange na question mark?
ikuwe soft, akubali.
Mbona sikukuulizanga maswali? Ni lazima unijibu.
Mjibu ndio akubali kurudi.
Nijibu saa hizi.
Jibu hiyo swali ya Wine Spirit.
Mwambie tu kwa nini ulikuwa unafungwa wine and spirit ukiwa umeficha.
Uko na Wine and Spirit, uko nayo ama hakuna?
Unajua siku zote wanasemanga
Ah, ah.
Hiyo ni swali useme yes or no.
Kitu wanasemanga ni
Yes or no. Uko na wine and spirit una usinisumbue akili we kijana, by the way.
Sasa hiyo ni mimi sijakuja hapa story ya kuongea.
Okay, uko nayo ama una?
Sisi vitu tunafaa kusolve sisi wawili.
Uko nayo ama una?
Kubali wife yako anaanza
Uko nayo ama una?
Sisi tunafaa
kujam.
Na sio
kusolve sisi peke yetu.
Uko nayo una?
mjibu.
Si useme yes or no. Mbona unafichilia wine and spirit? Hadi ukifichilia unadhani utanisaidia nayo na nini? Umekuwa nayo na hujakuwa ukinisaidia. Hadi ukiniambia saa hizi kusettle na nani?
Kwa hiyo jamaa hajasettle, acha tu tumpe time apumzike.
Mimi si settle na wewe.
Ako na hasira bado, acha atapumzika
Si settle
Hebu punguza kiburi.
alafu tuseme.
na wewe.
Juu sasa mimi nimekuja, okay, mimi nimejihumble juu nampenda.
Jemo.
Na ndio maana tumemtafuta.
Lakini unaulizwa maswali, unaona one
Mbona
Sasa maswali
thing haiwezi
hukujihumble kitambo? Mbona hukujihumble kitambo?
Unajua hiyo swali,
singori ishatokea.
Ushamwaga unga, ushamwaga maji akimwagika hayazoeleki.
the reason is to why hawezi jibu hiyo swali.
So usinipe ujinga saa hizi.
Hiyo swali hawezi jibu sahi.
Ni juu kuna vitu anaficha.
Juu niko hapa.
Oh.
Unaona?
Mimi sikuogopi, nilikwambia bro.
Wine spirit is one of my assets.
Yeah.
Na utapatia hiyo wine and spirit.
Zi hakuna ndio ulituma za Wines and Spirit.
Imetoka kwa pesa yangu. Nasema wine spirit imetoka kwa pesa yangu.
Hebu tulieni msiagi
I'm sure.
Si kwa mimi namwambia reality.
pia nyinyi tafadhali.
Mimi namwambia kama kuna okay, mimi I'm ready to do anything. Kama ni kurusha do Queen arudi, mimi haina shida.
Ulitoa pesa.
But hakuna atasikia amesema ati nipeane document. Hakuna document yo boys niko nayo.
So unaweza rudisha vitu na wife yako akikubali kurudi.
Si kama hiyo ni agreement tutafaa ku agree.
Kwanza patiana vitu kwanza.
Kama anataka do, huyu demu akuja semeni do ngapi niko nayo.
Tukihakikisha Queen amerudi ni hivyo.
Hapana.
Hiyo do haiwezi rudi yote. Okay, hiyo do haiwezi rudi yote once.
Siwezi rudi kama hujapatiana vitu za wenyewe.
Unaona? Wewe kama what agree basi alipo installments ni sawa.
Mbona siwezi rudi zote na
Hakuna. Wewe
Haziwezi rudi yote in once.
ulikuwa umepewa pesa yote?
huyu jamaa huyu.
Sikuchukua pesa yote once.
Ama Joy akuje pia.
Pesa ikukuja once.
Huyu jamaa kwani ako na wazimu?
Pesa ikukuja once. Pesa ilikuja once.
Unajua by the way huyo dem alienda kuniaibisha akisemanga sijui nakanga.
Pesa ikukuja once.
That's why nilihepa juu hakuna venye utaniambia ati huyo dem
Wewe.
Sasa utamsikiza mama, unajua pia mimi nafanyanga job.
anakuja kuniambia ati nakaa kwa nyumba yenye yeye ametoa pesa, navaa nguo zenye yeye.
Si kitambo tulikuwa tunakaa. Si tulikuwa tunaishi kitambo.
Wewe juu sikuwa najua pesa mahali ulikuwa umetoa.
Kwani tumejua na Joy lini?
Sijui mimi najua aje kwenye mlijuania. Mimi naenda mimi nimekaa mkoa pata mko umevaa sijui matala siko.
Tulijua na lini na wewe? Tumemaliza miaka almost 2.
Mimi sitaki. Hadi zaidi ya hiyo mbili tumeishi, lakini sitaki story zako.
Najua hata unafikiria amemaliza mwaka tangu tujua na yeye.
Sasa hiyo si shida, si ulinicheat na yeye.
Na si kitambo si tulikuwa tunaishi before akuje.
Junior ni mzuri. Iko hivi, mtasettle na huyo msichana.
Wewe unataka
Huyo
Hata mimi nibaki single
tu peace.
mimi nataka tu peace.
basi. Wewe kama urudi mimi nitakaa.
Mimi nitajilelea mtoto wangu na ikishindikana wacha akae home hadi saa zile.
Mimi hata sitaki Joy.
Si nilikuwa nafulianga watu manguo na nakaa vizuri. Wacha nitaendelea na nitafua.
We, ulikuwa hadi unafua nguo ukiwa kwake.
Juu hiyo miezi 6 like niambie umeachwa 500.
Heri unatumiwa do. Kuna watu huku nje watumiwi pesa.
500. 500 huku Nairobi.
We.
Uko na mtoto.
Ati kuna watu watumii pesa lakini maybe wa maisha yao iko chini.
Hapo ndo kuna breakfast, lunch, supper na kila kitu.
Breakfast, lunch na kila kitu. Na huyo mtoto lazima na hakuna kitu mbaya kama mtoto alikuwa ameshaanza kuishi maisha mpoa, alafu then umrudishe kwa maisha sijui inakaa aje.
Na mtoto anajua babake ako na pesa.
Huyo mtoto anataka breakfast, anataka lunch na jioni apate chakula. Maybe na unajua CBC saizi venye iko na mambo hadi
Eh bro. Yaani unakalisha bibi yako kama
Wewe usiweze kuongea hivyo juu tumemake it.
inaitisha vitu zingine sijui zinakaa aje.
Hata ulikuwa hapo before uende majuu.
unaweka bibi yako life ingine ni kama inakaa yani hata sijui.
Ai.
Sasa huku ni wapi?
Hebu muongeleshe juu
Huku ni wapi?
Si ndo amejileta, kwani tulikuwa tunakaa huku?
asifikiri si ni wasichana tunamuongelea.
Mnaongea ni kama ameishi huku miaka yote. Si amejileta huku.
Kama huna uwezo wa kukaa na bibi, si uachane na msichana wenyewe
Kwa hivyo nilihepa.
Si ameacha nyumba huku akakuja kukaa
akae kwao.
Okay, kwa hivyo nilihepa hivyo kama
huku. Si ameacha nyumba akakuja kukaa huku.
Juu unamfanyia madharau.
mwendo wazimu nikakuja nikakaa kwa hii nyumba.
Ni sawa. Kama imeshindikana ni sawa.
Basi anakaa huku juu umemwonyesha madharau.
Sawa basi toka uende. Toka uende.
Mbona utese msichana wenyewe? Wewe ulikuja tu kwa hii dunia tu kutesa wasichana.
We.
Wasichana wa wenyewe unawacheza, unawacheza.
Unajua wewe ndio Mungu hapa.
Sikiza kwanza, sikiza.
Hakuna mimi hakuna advice yako nasikiza.
Sikiza, nimekwambia siwezi kuadvise, mimi nakupea warning na caution. Number one, sikiza.
Wewe beba chana wewe tu solve issue zetu.
Mimi nakwambia tu kweli. Sikiza kwanza.
Usiniite babe.
Sikiza kwanza.
Sawa.
Number one, bro. Ile siku mimi utanikumbuka milele.
Heshima idumu.
Mimi sikukufanyia anything.
Hey.
But juu ukipatikana kwa nyumba ya mwanaume mwingine, wala utauawa.
Kwambia tu kweli.
Walai.
Sasa hizo stories ziliisha. Wewe stories za wanawake ziliisha.
Ukipatikana kwa nyumba ya wenyewe, utauawa. Mimi sikukufanyia anything, sikukuthreaten.
Mimi hakuna kitu mtu niko nayo. Kuna mali nimesema mwenye threaten.
Unajua watu wanauawa.
Okay, mimi nili accept fault yangu na nika apologize, lakini
Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia
Sikiza venye Jemo anakuambia.
mnashinda mmeni judge. Sio story iliishia huko, mnashinda mmeni judge.
nimekwambia hata si advice, mimi sikupia advice.
Mnani judge hiyo story ya siku moja.
Sikiza tu Jemo.
Ai.
Ukipatikana kwa mwanamke kwa nyumba ya mwanaume mwingine, utauawa bro.
Wewe ni sawa. Wewe ni sawa. Keep it for yourself.
Na mimi nakwambia tu na bro code, hata kama umenigongea, unasikia?
Mimi mwenyewe nisha accept.
Hata kama
Nimewambia but mnashinda mmerudia kitu moja miaka yote. Si nilishakubali.
Hayai, unajua mimi narudia juu uko na vitu zangu.
Si mimi nilikubali.
Unajua hiyo ndio kitu.
Vitu gani zako niko nazo?
Mimi hata kunigongea iniumi, kunigongea iniumi.
Ni vitu gani niko nazo?
Hata maybe nimegongewa na watu wengine.
Okay, ni vitu gani uliambiwa niko nazo?
Uko na vitu zangu. Na mimi hey, siite Joy.
Mimi kitu nimepita kwangu ni do, hata unaweza toa dem yako hapa nini a testify. Hakuna testify kama kuna kitu niko nayo.
Siite Joy.
Sawa.
Acha Joy
Ni do peke yake
Acha
akuje.
imeingia kwangu.
tupigie Joy.
Acha Joy akuje,
Akuje.
Acha.
niwakanyagie chini nyinyi wawili.
Si kukanyaga, ongea ukweli, mimi niongee ukweli. Si alikuwa hapo?
Hapana.
Hey.
Mkikatana vitu zangu mimi nawakanyagia chini.
Wewe ongea juu wako. Mimi kitu niko nayo ni do na nilikula.
Guys, we hapa inaonekana inaenda ikikuwa
Mimi hata
Piga nayo sherehe.
ngumu. Wacha niongee na daktari tuone kama daktari atakubali
Ndio ilikuwa ya sherehe, nilipiga sherehe.
sitaki mambo mengi.
tulete Joy hapa.
Mimi
Juu
Mleta hapa
nishasema.
vitu zingine itabidi tuna involve daktari.
aseme.
Joy akuje.
Juu hapa imekuwa ngumu.
Tumalize hii story.
Tulikuwa tuna expect maybe ita flow, tuongee na Queen
Mimi kitu nimekula yako ni do. Na si kwa jua ni zako. Mimi nilikuwa nalipwa.
Uko kula pesa yangu.
atoke hapa because Jemo hayuko in peace even if alikuwa ameenda kwa mwanamke mwingine But inamuaffect.
Mimi nilifanya kazi nikalipwa. Hivyo tu.
Wacha tupigie Joy.
Kuna pesa ya mtu ni ai, nililipwa, nilifanya kazi bana.
Thank you guys. Keep on subscribing.
Hey.
Keep on sharing our link. Keep on commenting.
6 months nafikiria ni mchezo.
Tunawapenda. Bye.